Katika muhimili wake. Sura zetu TBS unaona imekaa vizuri kabisa usoni, ukiona tuko imara, tuko vizuri. Hayo mambo nani?
Bado ni kama hakujakuwa na connection nzuri kati ya Musonda na Mayele.
Okay. Ndio nimesema hivyo kwa sababu mimi huwa sina certificate ya ukocha, sina certificate hata ile ya usaidizi, hata certificate aya vipi, acha kabisa, certificate sina ya ukocha. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba mwalimu ndo anayekaa nao kwenye mazoezi, anajua.
Lakini wewe ni mshabiki na umeona kiwango chao.
Mimi nimeona kazi yangu mimi ni kuisupport timu yangu ambayo nimeipenda mimi, iko ndani ya moyo, haijalishi inapita katika mapito gani. Mimi nimepata pointi 3, nashukuru Mwenyezi Mungu na ninawaombea wachezaji wangu waendelee kupambana hivyo hivyo. Unapokuwa bingwa unakuwa ni adui wa hao wengine, vilabu vingine vyote unaposhindana navyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ya kwamba sisi kama Young Africans tuna raha, sisi tuna enjoy kwa sababu tunaona wanakuja wanakamia, watu wengine wanasema oh, goli lenyewe moja, sisi goli wamejifunga. Wamejifunga wapi? Mimi hata kama lingeingia kilo mtakatifu kikubwa, sisi tumepata pointi 3, timu yangu imecheza na unaweza ukaona kama hivi timu yetu inapocheza pale ukazani labda wenzetu hapo 11, kumbe wenzetu hapo 10, 20, 14, 13, ikiwa na maana angalieni hata yaani asilimia kubwa ya maamuzi ya waamuzi wanapokuwa wanachezesha Young Africans dhidi ya klabu yoyote inayocheza nayo, yaani kunakuwa na mikangamiko kibao. Ila mimi nachowaomba tu, yaani mpaka mimi nafikiria, yaani nikiona vile ninavyofanyiwa vile mara kidogo mirafu kibao, kuna sehemu za kutoa kadi, mtu apewe kadi hakuna, mpaka Young Africa apewe kadi ndio baadaye na wengine wanakuja kupewa kadi, sijui nini, yani sielewi. Mimi niwaambie tu wachezeshe tu kihalali, la sivyo watakuwa wanaona chani sijui wanaenda kina nani. Kombe la dunia linakuja kila siku, lini sasa tutajivunia kuna mwamuzi katoka Tanzania kaenda kuchezesha kwa kombe la dunia au chani?
Kwa hiyo unalia na waamuzi.
Sio kwamba nalia, ila nawakumbusha tu kwamba wajaribu. Kwa hiyo Yanga hii haizuiliki, haikamatiki, haishikiki. Ile slogan walioichukuaga wale walikuwa wametupola sisi. Ile slogan ilikuwa ni yetu sisi. Wale walitumia ile slogan waliishia wapi? Hatuzuiliki, hatushikiki, hatukamatiki, hakikuwa wapi? Leo hayo. Yaani wale wenzetu wapo kama nini? Wapo kama nini la kunolea mapanga na mavisu, baskeli, mikelele mingi, lakini wako pale pale. Wakishinda kama mandonga, wakifungwa kama mandonga, wakisuluhu kama mandonga, wasipocheza kama mandonga, wasipocheza nafasi ya pili, wakicheza nafasi ya pili, wakishinda nafasi ya pili, wakifungwa nafasi ya pili. Kaka, dada, acha.
Kigelegele ya kiwango cha mchezaji wenu Kennedy Musonda umeelezeshwa nacho, mechi mbili hana goli.
Yes.
Wewe kama shabiki, kiwango chake umeelezeshwa nacho?
Asilimia kubwa ya mashabiki wengi huwa wanachukua kwamba mchezaji labda mzuri, wanaangalia katika sijui ufungaji sijui nini. Mimi siko hivyo. Mimi sipo huko. Mimi naangalia total performance of the player. Mchezaji wangu namuona kabisa anacheza vizuri. Mara ya kwanza ile mechi tulichezaga ile ya nani nao ile iliyoisha ile ilikuwa dhidi ya IF nakumbuka. Alipoingia tu yeye wakapagaa kina nani wale kina Nyoso wote wakachachao, kapeleka kuna mali moja alipokea chafu akaisend mbele alafu we ulaleki yule jamaa anajua ni mchezaji mzuri. In short niseme tu mashabiki wenzangu tusimnani mchezaji wetu ni mahaba tu, unajua kupendwa tu. Unaona, kwa hiyo mimi niwaambie Musonda yuko vizuri. Mimi kama mimi ninampa muda kwa sababu bado ndio mechi mbili hizi. Kwa nini? Mchezaji wangu anacheza vizuri na uliona anapokamio.
Swali la mwisho kwako kwenye mchezo wa leo, nani man of the match kwako?
Mudathiri haya imeisha hiyo.
Mimi nikushukuru.
Asante.